Nipo na Mikoi Kisugu, tunazungumza mengi ya kimichezo ambayo yameendelea kuchukua nafasi, lakini imekuwa tofauti sana kwa Mikoi Kisugu. Mara kadhaa huwa tunamkutaga Posta kabuli moja, lakini leo hii tumekutana naye hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia na Nyamwezi. Kulikoni blaza Mikoi, lakini upo vizuri?
Niko vizuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutuamsha salama. Ni kweli mara nyingi nakwaga mitaa ya Posta, lakini moja katika ofisi ambazo hivi sasa nipo ni ofisi ya Abasi Decoration. Ni watu ambao tunashughulika na kuuza vifaa vya pikipiki, vifaa uji, lakini pia ni magwiji wa kuuza mapambo ya mapikipiki. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii, wale ambao wana mapikipiki wanapohitaji vifaa basi wafike hapa Abasi Decoration, wanaweza likawa tatizo la mapikipiki yao. Lakini nzuri zaidi hata yale mapambo ya mapikipiki yanapatikana maeneo haya. Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii tu niwaombe watu wenye mapikipiki kupita haya maeneo na kuweza kujionea namna ambavyo Abasi Decoration walivyojipanga kuhakikisha kwamba usalama wa pikipiki yako na urembo wa pikipiki yako.
Bwana, hapa ni Kariakoo kama alivyozungumzia Mikoi Kisugu kwa bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Bwana Mikoi, tuanzie na hili. Kuelekea katika mchezo wa kesho Simba dhidi ya Azam FC Mapinduzi Cup nusu fainali. Wanasema alkisasi ni haki na kisasi kinamalizwa hapa hapa duniani. Bana, kwanza huu mchezo kwako unauonaje?
Kabla sijazungumzia mchezo niseme tu utakachokiomba mbele ya Mwenyezi Mungu ndio kile ambacho atakachokupa. Sisi wana Simba Sports baada ya mechi ya NBC kupoteza dhidi ya Azam Football Club, kikubwa tulikuwa tunamwambia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lini sisi tutakutana na Azam?
Mlikuwa mnaomba.
Yes. Maana yake kwamba tulichokuwa tunafikiria kutupeleka katika mchezo wa NBC mzunguko wa pili kukutana nao ni mbali sana. Kwa hiyo tukawa tunasimama kwa dua na sala, Mwenyezi Mungu ametukubalia. Mimi naamini kesho tarehe 8 katika New Uwanja wa Amani Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, kisasi kitakwenda kulipwa. Kisasi kitakwenda kulipwa. Na mwanadamu mwenye ufahamu lazima aende kulipa kisasi. Na swali lako wakati unaniuliza, nimekwenda kumkumbuka bondia mmoja anaitwa Mwakinyo. Namna ambavyo kwenye mashindano kule tulipoteza mechi, naye akasema kisasi kinakwenda kulipwa, Tanzania inakwenda kutetewa kule, akaenda kuitetea. Na sisi kesho tunakwenda kulipa kisasi Simba dhidi ya Azam Football Club. Tunawaheshimu, tunawajua timu nzuri, tunajua wamejipanga na tunajua namna gani Azam ukikutana nao Zanzibar namna ambavyo walivyokuwa. Lakini sisi kama Simba tunaamini kwamba safari njema inaonekana asubuhi. Leo tukienda kuchukua kombe la Mapinduzi linakwenda kutengeneza confidence kuelekea kwenye mashindano ya NBC pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kesho ndio kesho. Asemaye kesho kutwa muongo. Kikubwa Singano, muombe Mwenyezi Mungu aendelee kupa afya njema, kesho uone kinachoenda kwa kuta Azam katika uwanja wa Amaan Complex lazima.
Mchezo wa kwanza hadi mchezo wa pili Mwalimu Beka ni kama alikuwa na testi vijana ambao walikuwa hawapati nafasi wamepata nafasi kwenye hii michezo miwili. Kwako unafikiri Beka ataingia kama alivyoingia kwenye hii michezo miwili kutesti testi vijana mbele ya Azam FC?
Mechi tuliocheza zile nyingine na Azam ni nyingine. Ukubwa wa Azam Steve Barker anaujua na naamini ameshafuatilia vizuri, amefahamu Azam. Na kinachofurahisha zaidi, full nondo, full squad ya Simba Sports imekamilika Zanzibar. Kuna wachezaji walikuwa wanasubiriwa wafike Zanzibar. Soa Black Lion, Simba mweusi ameingia jana Zanzibar. MVP wa Tanzania aliyakuwa hajatangazwa, lakini mimi namtangaza. Hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kukataa kwamba MVP kwenye ligi ya NBC kama Charles Ahoua ni nani? Ameingia jana Zanzibar. Kwa hiyo Azam wajua wanakwenda kukutana na Simba ambayo imetimia, Simba ambayo iko full nondo, Simba ambayo imekwenda Zanzibar sio kutalii. Tumekwenda Zanzibar kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup.
Kwa hiyo hii ni full mkoko.
Yes.
Hamna kutesti tena vijana. Si ndio hivyo Mikoi?
Yaani kaka, unajua siku zote mimi ninachokiamini, nyoka hana mtoto.
Nyoka ni nyoka.
Nyoka ni nyoka tu.
Sumu aliyokuwa
Yaani ukishatengeneza taswira katika kichwa kwamba nyoka ana mtoto, ukimkuta kwenye kabati lako unasema huyu mtoto wa nyoka, she mtoto wa nyoka anakudhuru.
nini unamaanisha Mikoi? Mbona kama unatuacha njia panda?
Sisi tunaamini Azamu sio watoto. Kesho Azamu tunaingia titi for tati, kichwa kichwa. Wametaka tutawafunga, wakutaka tutawafunga.
Azam ni kama anaogopesha kikosi chao cha moto Mikoi Kisugu.
Wana timu nzuri, siwezi kukataa. Wana timu nzuri, wana timu ya ushindani wa hali ya juu, hilo siwezi kukataa. Moja katika Azamu ambazo mimi na appreciate sana, ukiachia kwamba timu yao namna ambavyo ilivyo, lakini nenda kaangalia technical bench ukubwa wake walilokuwa nalo. Wana mwalimu mmoja katika walimu bora katika bara la Afrika, Florent Ibenge na mheshimu sana. Lakini moja katika Ibenge watu ambao wanajua na timu ambayo wanaheshimu duniani, Simba Sports ndio ya kwanza. Na haya si maneno yangu, ni maneno yake Florent Ibenge aliyazungumza hapo nyuma.
Sahihi.
Singano, tuko serious. Tunataka ubingwa wa Mapinduzi.
Wa Mapinduzi.
Hesabu inaanza na moja. Sisi tunaamini kuchukua ubingwa wa Mapinduzi ni moja ya hesabu ambayo tunakwenda kukamilisha kwenye hesabu zetu mwaka huu.
Wanasema Steve Barker tangu aje Tanzania, pengine hii ya kesho ndio ikawa mechi yake ya kwanza ambayo tunasema ni kipimo sahihi. Tusimhesabie dhidi ya Mwembe Makumbi, tusimhesabie dhidi ya Fufuni. Dhidi ya Azam FC ndicho kipimo sahihi cha Steve Barker. Ndio tutajua.
Mimi nafikiri mechi zote zilikuwa vipimo sahihi. Na hizi mechi zote tulizocheza mbili za Mapinduzi zimekwenda kuonyesha ubora na ukubwa na uwezo mkubwa wa mwalimu Steven Barker. Imagine, jaribu kufikiria mechi iliyopita na Fufuni. Moja hivi sasa katika timu bora kwenye ligi za Zanzibar ni Fufuni. Na Fufuni imetokea Pemba na Pemba sasa hivi inafanya vizuri. Alafu kuna watu wadanganyana wanasema Zanzibar hakuna mpira, ni uongo. Moja ya ligi ya NBC ustandaji wake na ubora wake umetokea Zanzibar. Leo hii ukienda kumtaja Faisal Salum Feitoto unaizungumzia Zanzibar. Ukienda kumtaja nani huyu Baka unaenda kuizungumzia Zanzibar. Ukimtaja Mudathir Yahya unakwenda nani Mudathir unakwenda kuizungumzia wapi? Zanzibar. Unasemaje Zanzibar hakuna football? Moja katika timu bora Fufuni. Lakini angalia Steven Barker namna ambavyo alivyokwenda kuipanga list ya Simba Sports Club. Mimi wakati naangalia ile list nanyanyua macho yangu naangalia kwenye TV, nikahisi huyu mwalimu nini amekiona juu ya vijana aliyakuwa hajawahi kupewa dhamana hata siku moja. Leo amekwenda kuwapa dhamana, lakini spirit ya upambanaji namna ambavyo vijana walikuwa wanatoa jasho, kila mwanadamu mwenye akili timamu amewaona. Lakini nyinyi waandishi nao mna shida. Haswa wewe Singano una shida mno.
Ipi Mikoi hii imekujaje tena?
Leo hata Azam tukenda tukimpiga, tukija kwenda kucheza finali mtasema hii ndio mechi yenyewe. Nyinyi kwa nini kila siku Simba inafanya vizuri mnajaribu kubadilisha akili za watu kuona kana kwamba katika kile kitu ambacho walikifanya sio sawa sawa?
Kwani Mikoi tumsifu Beka dhidi ya Mwembe Makumbi?
Yes, team. Na ndio maana ubora wa Mwembe Makumbi ikaamuliwa iwekwe kwenye mashindano ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ubora wa Fufuni ikaonekana iwekwe kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar. Na moja katika timu ambazo mimi na appreciate na naamini ndani ya miaka miwili zitakuwa bora zaidi basi ni Fufuni.
Mashabiki wa Simba tayari wamemjia juu Steve Barker kwamba kesho asilete masiara kwenye huu mchezo.
Mimi naamini unawasemea mashabiki wa Simba, tuna imani kubwa na Steven Barker. Kubwa tena mno Singano.
Sababu akikosa
Kwanza juzi alichokifanya, namna ambavyo alivyoenda kuwaweka na kina vijana mbegu, utaona namna ambavyo mwalimu ana kitu. Leo hii kuna wachezaji Simba tumeona katika mechi ya Fufuni, hatujawahi kuwafikiria hata siku moja kuwaona kwenye first 11 ya Simba, hususan senior team. Goli bora la mashindano yale tayari limefungwa juzi. Mwamba mmoja anaitwa Nabi Kamara kapiga mtungi hivi na Kimbangulile. Nendeni mkawape Azam salamu.
Azam
Nendeni mkawape Azam salamu. Na mwambieni mdogo wangu Hashimu Ibwe.
tayari na tayari ameanza
Mwambieni ndugu yangu Zaka za kazi.
kwamba
Tunakwenda kukutana nao Zanzibar. Wende wakasome historia vizuri ya Zanzibar Simba pinde napo anapokwenda kukutana na Azam Football Club.
Mikoi, mbona kama unawapa vitisho tena Hashimu na Zaka
Nawaambia ukweli, sio vitisho. Wao wanajua historia. Wanajua historia ya Simba na Azam wakikutana uwanja wa Amani Zanzibar. Mwaka jana kama utakumbuka, Ateba anawatingisha wapi? Hakuwapigia Zanzibar.
Zanzibar?
Sisi Simba huwa anasema siku zote asili ya Simba Sports ni Zanzibar.
Kwa hiyo Hashimu na Zaka wafahamu nini sasa kuelekea kesho?
Wakusanye mabegi yao wajiandae kurudi Dar es Salaam. Wakusanye mabegi yao.
Anakusikia na tayari amezungumza kwamba
Ngoja ngoja nikwambie Singano. Mimi Hashim namfahamu vizuri. Zaka za kazi namfahamu vizuri. Kesho wakitoka hotelini wabebe na mabegi yao.
Eh?
Wabebe na mabegi yao.
Si wamesema nyinyi ndio wagawa utamu sijui. Kwa hiyo mmegawa utamu Zanzibar na mnaenda kugawa.
Nenda waambie wakiona Alhamisi wajue Ijumaa inakuja. Na wakiona Ijumaa jua Jumamosi itafika. Singano kesho sio mbali. Kesho sio mbali. Kesho itafika tu.
Baada ya mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili itakuwa ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Hii fainali ya
Sema Yanga A na Yanga B zinakutana, wataamua nani aende.
Niko una shaka.
Hakuna timu inaitwa Singida Black Star, ni maneno tu. Maneno tu.
Una shaka na huu mchezo wa fainali
Wao ni mchezo ambao wanakaa tu mezani nani aende. Wataamua wenyewe ende Yanga B au Yanga A.
Wewe kwako unaona nani anaenda?
Wao wenyewe wataamua, ni mchezo ambao utabiriki, wanaamua wao wenyewe.
Wewe unatamani nani aende?
Na jana ukitaka kuamini hili, nina ushahidi. Masanza jana hali imekuwa ngumu, kapewa hela na Ally Kamwe. Wewe umeona?
Ile sana anasema ila kumnunua Damaro. Kasema kamnunua Damaro.
Jana
Anasema kamnunua Damaro ile bana.
Masanza kakwama, anamwambia ndugu yangu, Yanga B huku kidogo tumelegalega, hatuna hela, maisha huku yameenda kidogo sivyo. Ali akamwambia hapana, sasa kwa sababu wewe B mimi A, mimi ndio mkubwa kuliko wewe. Kachukua mzigo Masanza, kachukua kaweka mfuko wa shati nga. Kwa hiyo kama wasemaji waliamua kukaa kupeana hela na viongozi wataamua kukaa wachague nani aende.
Wewe unamtamani nani? Kama utamfunga Azam utaqualify finali. Nani afate?
Mimi namtamani nyuma mwiko.
Unamtamani
Hey. Hey.
Young Africans.
Wallahi namtamani hey.
Ina maana unaitaka dabi ya Kariakoo.
Yes.
Mikoi mapema hii unawataka Yanga?
Shehe. Waswahili wanasema usiandikie mate aliyakuwa wino upo. Tutakutana Amani Zanzibar. Wacha tumalize shughuli ya kesho alafu tuambie pap. Join. Sasa mashaka yangu mimi wasikae wakayamaliza mezani wakajua kwamba mnyama yuko sawa sawa. Kula chochoro, wakala chochoro, ndio mashaka yangu.
Wakakimbia.
Yes.
Mikoi umekuwa kibondo wa Young Africans.
Goalkeeper namba 1 wanamtegemea hayupo. Fullback wao 4 wanamtegemea hayupo. Center 4 wanamtegemea hayupo. Watakuja kweli wale?
Usije ukakimbia wewe Mikoi. Sababu muonekano wewe ndio kibondo ya Young Africans.
Mimi na mashaka sana, sijui kama watakuja. Lakini yote kwa yote Singano lazima niwaambie. Lazima niwajulishe Watanzania. Waje. Abasi Decoration. Moja wataalamu decoration. Moja wataalamu wa kuuza vifaa pikipiki Tanzania nzima. Tuna sifa, tunauza vifaa original, lakini pia ni wataalamu wa kuuza mapambo ya pikipiki Tanzania nzima. Ili pikipiki yako ipendeze, kuna oni hapa za kisasa shehe. Unaigusa hapa Mbagala unasikia kwamba mwamba anakuja, zinapatikana hapa.
Oni unagusa Kariakoo Mbagala anasikia.
Hey, unapiga Kariakoo Mbagala unasikia, unajua mwamba anakuja. Oni hizo zinapatikana hapa tu. Yes. Kwa Singano nikwambie usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Omba Mungu. Mimi najua wewe uombe kwa sababu nafsi yako naijua. Mimi siku zote nawaambia watazamaji wa Cawabe, huyu Singano msimchukulie poa, Singano ndo wale wale.
Wakina nani?
We Singano kila nikiona hapo moyo wako unapiga pa pa njoni.
Wapi?
Awe haumo.
Bora malizia na mashabiki wa Simba sasa ambao wana pressure
Tuna fainali kesho dhidi ya Azam Football Club. Naamini kwamba tuna kumbukumbu nzuri ya kupoteza dhidi ya Azam katika ligi ya NBC. Baada ya kupoteza na Azam maneno yalikuwa mengi. Yule mwanadamu ambaye Mungu aliyemtengeneza duniani kila miaka huwa hapandi umri, anabaki pale pale under 17 under 17 ya Shimube. Anaongea unafikiri labda dada zangu wa Kizaramo walivyopewa talaka na waume zao. Twendeni tukauzibe ule mdomo wa Hashim. Twendeni tukafunge zile kejeli za zaka za kazi, inawezekana. Kwa hiyo kikubwa niwaambie, twendeni Zanzibar, twende tukaisupport team nusu finali ya Mapinduzi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini tutakwenda kupata matokeo zaidi ya Azam.
Bwana Mikoi, mimi nikushukuru sana.
Asante, niwashukuru, lakini niwakumbushe Tanzania inashuka kesho kutoka Morocco saa 4 asubuhi.
Of course Morocco.
Kwa hiyo wale ambao wenye nafasi, ni jambo jema kwenda kuwapokea vijana katika uwanja wa Mwalimu Nyerere. Siku zote anasema Tanzania nchi yangu, nitailinda mpaka mwisho. Nashukuru sana mwandishi wa habari.